Unaposikia shetani usiogope sana, kwa sababu sio kila kitu shetani anakiweza. Kuna haya mambo matano shetani hayawezi kabisa. Vinginevyo ni wewe mruhusu ayatende kwenye maisha yako, lakini yeye kama yeye, Mungu alimnyang'anya uwezo wa kuyatimiliza kwa wanadamu. Ukinisikiliza maarifa haya yanaweza akakushangaza kidogo, kwa sababu unaweza ukawa unamtuhumu shetani kwamba amekutendea hili na lile, lakini kumbe ulikuwa hujapata maarifa ya kujua mipaka ya shetani juu ya maisha yako. Naitwa Mchungaji Philip Mbasha, nabii wa ndoto. Nikushukuru wewe ambaye unashare video zangu na kulike, ili mradi na wengine pia waweze kujifunza maarifa haya. Tuko na kampeni ya kufikia ulimwengu na mataifa yote yamjue Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ukiwa unahitaji msaada wa maombi na maombezi, ulishaomba, umefunga, umeombewa, imeshindikana, basi unaweza ukanitafuta pia nikakusaidia, maana Mungu ameachilia kila mtu na karama yake. Shetani afanye afanyavyo, vitu hivi vitano ambavyo nakutajia kimoja baada ya kingine, shetani hana uwezo nacho. Kitu cha kwanza kabisa, shetani hana uwezo wa kujua kesho yako. Shetani amenyang'anywa kufahamu future ya mtu. Nisikilize kwa makini, utaelewa vizuri. Cha kwanza lazima ujue shetani ni roho, na shetani amekuwa kwenye huu ulimwengu kwa muda mrefu sana. Kwa ana experience ya maisha, ana experience na wanadamu. Anatembea katika njia zake kama vile jongoo au wadudu wengine wote wanaotumia antena. Anapogusa mahali hapa, akiona kuna kitu anageuza, anaelekea upande mwingine. Na shetani anaishi kulingana na mazingira vile yalivyojiseti. Hapa nitakupa mambo kadhaa ambayo yatakuthibitishia kuelewa kwamba shetani hana uwezo wa kujua kesho yako. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 7. Biblia anasema, bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu, ambayo wenye kutawala dunia hii hawaijui hata mmoja. Mtawala wa dunia hii ni shetani, lakini shetani hajui siri za kimungu nyingi sana. Kile Mungu alichokiweka mbele yako, shetani anafanya kupapasa, ila hajui. Ila kitabu cha Kumbukumbu la Torati chenyewe kinasema, Kumbukumbu la Torati 29:29, Biblia inasema mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni ya kwetu. Katika vitu Mungu ameviweka siri ni hatima ya mtu. Mungu amewekea siri kwa sababu kuna mahali anasema, tazama namtuma malaika aende mbele yako akikulinda njiani mpaka kupeleke mahali nilipokuandalia. Katika kitu Mungu amekilinda ni hatima ya mtu. Na hili weke akilini, hata ile ufunuo Mungu anaompa mtu, shetani huwa haujui. Unabii ambao mtu anakupatia mtumishi wa Mungu, shetani anakuwa hajui. Ndio maana watu wengi sana baada ya kutolewa unabii walikutana na changamoto nyingi sana, kwa sababu shetani ameshasikia tayari kwamba wewe unaenda kufanikiwa. Nabii ameshatamka neno la kufanikiwa. Anachofanya ni kuhakikisha zile njia zote za kubarikiwa kwako anaziblock. Kazi yake ni kupapasa popote pale, anaenda kupapasa, anapapasa ili mradi azuie baraka zako. Sasa hii huwa inakuja kumshinda kwa sababu anapapasa hapa, anapapasa hapa, anapapasa hapa, asichojua kumbe baraka yako inaweza ikatokea upande ambako yeye ameshindwa kupapasa. Na hili utaliona kwenye Biblia. Neno la kinabii linasema, tazama bikira atachukua mimba na atamzaa mwana mwanamume. Ni Isaya ametabiri, miaka mingi imepita. Hili neno baada ya Isaya kutabiri, tayari shetani alikuwa na taarifa nalo kwamba kuna mtoto atazaliwa mwanamume. Sasa majira yalipokuja kuleta taarifa kwamba kuna nyota imeonekana mashariki ya mbali, kina mamajusi wameiona. Shetani alipopata taarifa kwamba huenda lile neno la kinabii ndo huyu mtoto anakuja kutokea, shetani alichokuja kukifanya ni kitu kimoja tu. Shetani akaagiza oda ya watoto wote chini ya miaka 2 wauawe. Kwa sababu gani? Kwa sababu shetani alikuwa anajua kabisa kuna mtoto mwanamume anazaliwa, ila hawezi kumjua ni mtoto yupi katika hawa watoto wa Kiyahudi. Unaweza usielewe. Wakati Musa amezaliwa, shetani alikuwa na taarifa kabisa kwamba kuna mtoto atazaliwa kwenye nyumba ya Waebrania, lakini yeye akatoa oda tena watoto wa kiume wote wauawe. Angalia hapa utofauti ambapo upo kukuonyesha kwamba shetani anaweza kujua mambo kulingana na experience aliyonayo. Alipoua watoto wa kiume wote, aliamini katikati yao tayari na mtoto yule ameshakufa. Angalia uone hapa, Musa wakati huo anaokolewa, alienda kutupwa kwenye mto wa maji, akawekwa kwenye kisafina, na wakati yuko kwenye mto, kama shetani angekuwa anajua hatima, anaijua kesho ya mtu, angetuma hata mamba akammalizia huyo mtoto huko huko kwenye mto. Lakini kwa sababu hakumjua mtoto yule, alikuwa anabashiri katika wale waliokufa, tayari ameshamaliza kazi. Na hapa ukija ukiona kwa Yesu pia, Mungu anamwambia Yusufu, mchukue mke wako Mariamu na mtoto mkimbie Misri. Shetani anang'ang'ana kuangamiza waliosalia, kumbe mkombozi mwenyewe tayari hayupo, yuko Misri. Shetani hana habari, kwa sababu ana uwezo wa kufahamu mazingira jinsi yalivyo, ila hawana uwezo wa kujua kesho. Na ndio maana watu wengi sana walianza na shetani, ila baadaye walimgeuka shetani wakarudi kwa Yesu. Kuna watu walifanya mabaya mengi sana, ila siku ya kufa kwao walikiri kwa Yesu ni Bwana na Mwokozi wao, kwa sababu shetani hana uwezo wa kujua kesho ya mtu inakuwaje. Shetani ana tabia ya kukalili mazingira tu. Shetani alikuwa anajua kama tayari neno limeshatabiriwa kwamba anakuja mtu ambaye yeye ataokoa wanadamu na dhambi zao. Alikuwa anajua. Wakati anaenda kumjaribu Yesu, hakumwambia kwamba wewe ni mwana wa Mungu, ila alimwambia ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mkate. Kwa nini anamwambia ikiwa wewe? Inamaanisha mule alikuwa na dhahania, anataka afahamu, je, huyu kweli ndiye yeye? Taarifa anazo, mazingira anayo, kwa sababu wakati Yesu anaanza kufunga tu, shetani mwenyewe akajiuliza, huyu mtu gani anafunga siku 40 bila kula, bila kunywa maji? Kwa akaanza kuingiwa na ufahamu, inabidi sasa akajiridhishe, je, kweli yeye ndiye mwana wa Mungu? Amuru jiwe hili liwe mkate. Shetani atafanya mambo yote, ila shetani hawezi akazuia kesho yako. Haya maarifa ni maarifa muhimu sana kama mtu unahitaji kumjua zaidi Mungu. Kitu cha pili, shetani hawezi kusimama kwenye nguvu ya mtu ambaye ni mwombaji. Ndugu yangu, kama unaweza kufunga na kuomba, ndugu yangu, kama unaweza kufunga na kuomba, shetani kwako hawezi fua dafu. Na nyongeza katika hilo ambalo watu hawajui, kama una uwezo wa kunena kwa lugha, unaweza kunena katika ulimi wa moto, hizi ambazo unasikia lepra kasaya bakorabadia, mtu ananena very powerful. Shetani huwa hagusi hiyo lugha. Hiyo lugha ni ya watu wa mbinguni. Biblia inasema nijapo nena katika lugha ya malaika. Kumbe kuna lugha ambayo shetani kwake ni fumbo. Shetani hawezi kuelewa lugha ya mtu aliyejazwa na Roho Mtakatifu. Ila hapo sasa kuna kasheshe. Kuna mtu anaweza kaa anajua ananena, kumbe ni mizimu ya kwao inanena. Hapo ndo kuna kasheshe. Kuna mtu anaweza kaa anajua ananena katika roho, lakini kumbe ni akili zake zinanena. Mtumishi wa Mungu ambaye unanisikia leo, weka hii akilini, litumie kabisa neno hili, litakusaidia sana. Ni kweli shetani haelewi lugha yoyote, ila shetani anaweza kujifunza lugha. Na katika mahali shetani amewapoteza watu wengi sana, maombi yao yasisikiwe, ni kwa sababu wanaenda kunena kwa mazoea, kwa kujifunza. Mtu mmoja anatamani anene kama mhubiri fulani anavyonena, anatamani anene kama mtu fulani anavyonena. Kwa mfano, mtu akiwa ni mzungu, mtu akiwa ni Mhindi, ukisikiliza ile kupronounce kwao wanavyonena ni tofauti na sisi African. Japokuwa hizi ndimi hazichagui, zinakuja vyovyote vile, ila kuna watu ambao always wao hukaa mahali na huanza kuadapt, wanaanza kukalili neno moja moja, baadaye wanajikuta katikati ya maombi wanatamka maneno yale yale. Nikwambie kabisa, kama utaweza kutamka hivyo kwa kuiga, kwa kukopi, hapo haumpigi chenga shetani, kwa sababu unakuwa bado hujabarikiwa tongue yako. Huu udhihirisho wa Roho Mtakatifu, kila mtu unamfunika kwa kadri ya wingi wa ndimi za Mungu. Kuna mwingine anashindwa kutamka, kuna mwingine ana vibrate, kuna mwingine ulimi unakuwa mzito, kuna mwingine anatamka Kiingereza ngati sio Mwingereza, mwingine anatamka vitu ambavyo yeye mwenyewe akikaa anakuwa na visense kwenye ulimwengu wa roho, kama kuna taarifa fulani anaipeleka mbele za Bwana. Ukiweza kunena katika roho na kweli, narudia tena, kamata haya maneno. Kama unaweza kuomba maombi ukanena katika roho na kweli, sio kuigiza, sio kwa sababu ulikalili ulimsikia fulani, ila ni udhihirisho wa Roho wa Bwana jinsi alivyokushukia siku ile ya Pentekoste. Ukiweza kunena hivyo, you are most dangerous. Maana tunaona Danieli ile sura ya 10 mstari wa 13. Danieli alikuwa yuko kwenye kuomba, yuko kwenye kufunga. Hata shetani mwenyewe mkuu wa anga akakaa mahali akawa anazuia maombi ya Danieli. Hajamkaribia Danieli, ila amekaa kwa umbali, anataka azuie maombi ya Danieli. Biblia anasema kwa sababu Danieli alikuwa anamlingana Bwana, anamuita Bwana, ndipo malaika wa vita aliamua kujishusha mwenyewe apambane na mkuu wa anga. Malaika wa vita aliamua kushuka mwenyewe apambane na mkuu wa anga, ili mradi tu Danieli apokee majibu yake. Sasa usishangae, Danieli wa leo ni mimi na wewe, kama tuna uwezo wa kunena vizuri kusikotamkika. Biblia anasema Roho naye hutusaidia kuomba kwa kuugua kwa kiasi tusichoweza kutamka, kwa kiwango kisichoweza kutamkika. Kitu cha tatu, shetani hawezi kukulazimisha kutenda dhambi. Shetani kukulazimisha wewe kutenda dhambi ni uongo, na ukitumia kauli ukasema nimefanya haya, ni shetani alinipitia, usimsingizie mbaba watu, mwache apumzike, anaisubiria jehanamu ya moto. Katika vitu Mungu alimnyang'anya shetani ni uwezo wa kumlazimisha mtu dhambi. Shetani ni kweli tunafahamu yeye ni mjaribu, ni master wa kujaribu watu, ila hawezi kuja kukushika mkono akulazimishe nenda kafanye dhambi hii. Shetani hayuko hivyo, uwezo huo hana, kwa sababu dhambi ni chaguo la mtu. Unaanza kusikia ndani mwako dhambi inavyojichagua, yaani ndani yako unasikia kabisa vitu viwili, nafsi mbili zinasemeshana, nifanye au nisifanye, nifanye au nisifanye. Kuna chaguo. Shetani hakulazimishi, unachagua mwenyewe. Mathayo 26:41, Biblia inasema kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Unapokuwa unaomba zaidi, inamaanisha una activate roho, inakuwa iko tayari kushinda dhambi. Ila ukiuruhusu mwili ukaja na nguvu juu, tamaa ya mwili ikawaka juu, dhambi inatokea kwako. Chaguo la dhambi ni la mwanadamu. Ukiwa rohoni sana, unakuwa umeukataa mwili usababishao dhambi. Kuuruhusu mwili wako wake tamaa, dhambi inaanza kutokea kwako. Mtu yeyote atendaye dhambi asimsingizie shetani. Narudia, mtu yeyote mtenda dhambi usimsingizie shetani. Wewe unafanya hayo madhambi kwa sababu ya tamaa zako mwenyewe. Shetani hana uwezo huo. Ndio maana Mungu akatuambia usiibe, usizini, usiue. Zile amri zote anatoa, inamaanisha zina machaguo. Kuna choice ambayo Mungu ameiweka. Na katika kitu kikubwa Mungu amempendelea mwanadamu ni kumpa chaguo. Namba 4, shetani hawezi kuzuia upendo wa Mungu juu yako. Kitabu cha Warumi 8:39, Biblia inasema wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kunitenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Ni kitu gani ambacho kinaweza kukutenga? Sio cha chini kitawalacho dunia wala chochote. Upendo wa Mungu na mwanadamu ulikuwako toka awali. Ndio maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Wewe pita kwenye changamoto yoyote, tenda dhambi mpaka unapopita unajisikia harufu ya dhambi kabisa mwilini mwako, lakini upendo wa Mungu ni wa ajabu sana. Ukirudi kwa Mungu, Mungu anakusamehe. Na shetani anajua hilo. Yaani hata akushawishi leo, akushawishi, akutumie kiasi gani, akutumikishe kiasi gani, ila anafahamu kabisa mipaka yangu, mimi sina upendo kama Mungu anavyowapenda wanadamu. Ndio maana dhambi yoyote mwanadamu anayofanya, ikifika kipindi cha kufahamu kwamba mimi nimeshakosea, Mungu humsamehe na humpenda zaidi. Kama unatenda dhambi yoyote na hiyo dhambi ndio imekufanya mpaka usiende hata kanisani, umeshasusa, umeacha, umejiona ni mkosaji sana, nisikilize, Mungu wetu anakupenda sana, na kwa sababu Mungu anakupenda sana, anza kujitengeneza upya. Hila za shetani ni kukufanya wewe kumuona Mungu kwamba hakupendi. Mungu anakupenda sana. Kuna mazingira shetani anayatengeneza kwako uone kwamba Mungu hakusaidii, ila Mungu anakupenda sana. Kitu cha tano na cha mwisho ambacho hichi ni kikubwa sana, shetani hana uwezo wa kubadili mwisho wa neno au mwisho wa jambo. Shetani hana uwezo wa kubadilisha mwisho wa jambo, vile lilivyopangwa na Mungu liishiaje. Yaani shetani atakukuluka we, lakini ikifika pale pa kumalizia, vile vile Mungu alivyotia sahihi ndivyo itakavyokuwa. Kwa sababu gani? Mungu wetu ndio anayesimama kutangaza mwanzo na ndiye anayesimama kutangaza mwisho. Kwa hiyo hapa katikati ni wewe na shetani, mjue mtamalizana vipi hapa katikati. Ila mwishoni kabisa lazima utukufu wa Mungu ndio utakaomalizia. Huo uwezo ndo shetani alinyang'anywa. Yaani finally kabisa hata shetani mwenyewe anatakiwa aje asimame mbele ya hukumu. Inamaanisha mmalizaji wa mambo yote ni Mungu mwenyewe. Na Mungu akisha kuwa amekuandikia utamaliza hivi, hata kama ulikuwa wamekuja wanaume zaidi ya watatu na kila mmoja anakuja anakuchezea na kuacha, ila kama Mungu ameandika mwisho wako mzuri wa heshima wa kuolewa, ndio ile tunasikiaga alizalishwa katelekezwa, baadaye akaolewa na mzungu, anakaa huko maisha yao mazuri, kaolewa na tajiri yule ambaye alikuwa hadhaniwi. Kwa sababu gani? Shetani amenyimwa kubadili mwisho wa jambo. Ndio maana Biblia inasema atakayevumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Na kuna mahali pia inasema heri mwisho wa neno kuliko mwisho. Na kuna mahali pia inasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Mfano mzuri, shetani alikuwa anamjua Yesu vizuri na alikuwa anajua kabisa huyu anakuja kumkomboa mwanadamu kwa njia ya msalaba. Alikuwa anajua shetani vizuri. Amejitahidi, amejitahidi, amejitahidi kupinga, kazuia, kazuia, baadaye kajikuta kamua mwenyewe akaweka walinzi. Kwa hiyo akili ya shetani ikawa inawaza, hapa nikimwekea walinzi hainuki tena, ili kaburi lilindwe, hawezi toka tena. Kumbe alichokuwa anakosea kwamba mwisho umeshikiliwa na Mungu, lazima yule ndugu atafufuka tena, ambacho alikuwa akijui shetani. Yesu Kristo kule anafufuka na watu ambao walikufaga miaka, anaondoka nao, anaondoka na kijiji kizima cha kuzimu. Nikiwa kwenye hii madhabahu Mungu alionipa ya maarifa, ninakutamkia mwisho wako ufanyike wa baraka sawasawa na Mungu alivyokuandikia, na ikawe hivyo. Kama unaamini sema amen.